And found riches.
Niweze kustarehe na niweze kukula raha ya dunia.
And so I can be good and enjoy life.
Hiyo wakati baba aliweza kusikia vibaya jinsi aliweza kuona mtoto wake ana reklame droit yake na kusema ya kwamba amupatie utajiri ili aweze kustarehe.
And so the father really felt bad to hear that the son wanted his part of healthy.
Lakini hata hivyo baba alimpatia.
And even though the father gave to him,
Na yule mtoto akaenda kwa mambo ya dunia.
and so the child left to the world.
Na wakati alipofanya starehe, lakini pesa zote, utajiri wote ambayo aliweza kuomba zote zikaisha.
And so as he was enjoying, all the money went away.
Na njo wakati ambapo alianza kuchangia na nguruwe.
And so he started to eat with the pig.
Na wakati alipoona maisha yanakuwa mabaya, akasema mbona watumishi wa baba yangu wanakuwa wanamtumikia baba na baadaye wanakula vizuri na wanalala vizuri.
And when the time life becomes so hard,
Sasa mimi kwa nini mimi nibakie hivi?
he said, even the people who works for my father, they eat well, enjoy, and have a good, nice clothes.
Na njoo gisi aliweza kuamua na kuweza kurudi nyumbani.
And so he judged to go back.
Baba aliweza kumpokea.
And so the father welcomed him.
Baba hakuweza kumutupa, bali aliweza kumpokea na kusema, oh, mtoto wangu mpotevu,
He didn't reject him, but he welcomed him and said, oh, my son, my lost son.
na kuweza kutayarisha kila kitu kizuri kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa amepotea.
And so he prepared all the nice thing for the son who was lost.
Sasa hapa katika kitabu cha Hosea inasema ya kwamba Bwana tumrudie Bwana. Ndugu ametoka nje, acha nisome hapa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hosea kwamba tunapashwa kuweza kumrudia Bwana. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Hosea sura 6 mstari wa kwanza, njoo panasema hivi: njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atafunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake, nasi na tujue naam. Tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyeshwayo nchi. Ee Efraimu, nikutendee nini? Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utokao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Amen. Mungu atusaidie sana. Mungu anakuwa na hitaji jinsi tunavyomtumikia yeye, sacrifice ambayo tunakuwa tunatoa kwa ajili yake.
God really wants us to work for him, the sacrifice that we give to him.
Sadaka ni nzuri, lakini kila ambacho Mungu anachohitaji,
Offering is good, but what God wants
anakuwa anahitaji fadhili na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mungu atusaidie sana.
to know God than the offering.
Kompyuta nimeweza kuweka mahubiri lakini haiko naonyesha ku screen. Nimejaribu lakini vinashindikana. Ndugu, utanisaidia hiyo iPad hapo, samahani. Oh. Ile hapana, ni ile iPad yangu, samahani. Ndio. Iliweza kutayarisha mahubiri lakini kwa kompyuta haiko. Asante. Kompyuta haiko naonyesha, ni white blank.
Tusamehe ili tuweze kuweka kila kitu salama. Tutaongelea mchana wa leo mahubiri ambayo yanaitwa Kutambua Siku Yako na Ujumbe Wake.
We're going to talk about this lesson called To Know Your Day and Your Message.
Ni mahubiri ambayo ndugu Branham aliweza kuhubiri
It's a message that Brother Branham preached.
na sisi tutaweza kuyarudilia tusikie nini ambayo aliweza kutuambia katika mahubiri haya
And so we're going to go back to it and hear what Brother Branham said about it.
ambayo inaitwa Kutambua Siku Yako na Ujumbe Wake.
That is called To Know Your Day and Your Message.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Hii wakati ambayo tunaishi
The time we are living
ni wakati wa mwisho.
is the end time.
Kila kitu ambacho kimeweza kutabiriwa, jana tulikuwa tunazungumuza hapa nyumbani.
All what was prophesied yesterday, we were talking here at home.
Kuna ndugu mmoja ambaye aliweza kuzungumuza, nilikuwa namsikiliza, lakini bado sikuweza kuwa mwepesi kuweza kujibia.
A brother was talking, but I was not ready to respond.
Sasa mazungumzo ambayo tulikuwa tunaongea ilikuwa ni kwa ajili ya jinsi tunakuwa tunasema siku za mwisho, kwamba Yesu ataweza kukuja.
And what we were talking was about the coming of the Lord.
Yesu tuliweza kumsikia kwa muda mrefu kwamba ataweza kukuja.
And we heard that the Lord supposed to come since long.
Wababa waliweza kusema ya kwamba Yesu ataweza kukuja.
The father said that Jesus supposed to come.
Wazazi wetu, wababu zetu nao walisema kwamba Yesu atakuja.
Our elders said that Jesus supposed to come.
Lakini wababu wakati walipokuja Yesu hakuweza kukuja.
But when our grandparent passed, Jesus didn't come.
Na wababa zetu wakazaliwa
And our father was born.
wakasema kwamba Yesu ako nakuja.
They said that Jesus supposed to come.
Na wakati wa baba zetu nao wanazeeka,
Even our fathers are getting elder.
Yesu bado hayaweza kukuja.
Jesus is not here yet.
Yesu aliweza kutabiri unabii ambayo tutaweza kuangalia kama kimulimuli ama sinyale ya kutuonyesha kwamba yeye ako na kuja.
Jesus, he prophesied the sign or the token that's going to show us that he's coming.
Unajua zamani wakati wa baba zetu
You know, back in the day when our father, or the time of our grandparents,
ama wakati kipindi cha wababu zetu, ukiweza kuwauliza kwa wale ambao wako na wababu wa zamani,
if you ask them for those who got the grandparents,
unaweza kukaa naye na kusema, babu, nilikuwa napenda uweze kunipatia ushuhuda ya siku zenye zimepita, ama wakati ulipokuwa jene.
and you can sit with them and ask them to
Je, babu, wakati ulipokuwa jene uliwezaka kuona binti ama mwanamke ambaye amevalia mini jipe nafikia hapa, na baadaye akaweza kutembea barabarani?
testify when they were young. When you was young, did you see a girl with the skirt, with the small skirt walking?
Uweze kumuuliza babu, kwa wakati yenyewe wewe ulikuwa jene ama ulikuwa mtoto, je, uliwahi kuona mwanamke ambaye aliweza kuvalia suruali na baadaye wewe babu unavalia suruali na bibi yako naye anavalia suruali, kisha baadaye mnatoka mkiwa mnazungumuza mkiweza kwenda kwenye sherehe?
Grandparent, when you was young, did you see a woman in pants? And you, grandpa, you wear pants, and your wife wear pants? And so you live walking, and you go to the party.
Ama umuulize na kusema, babu, wakati ulipokuwa unaishi, je, uliweza kuona wakati mwanaume anapenda mwingine mwanaume, anasema yule mwanaume ni mzuri, ninapenda niweze kumuoa?
Or ask him, Grandpa, when you was living, did you see a woman, a man dating a man, or a woman dating a woman
Ama uweze kumuuliza babu, wakati ambayo uliweza kuishi, je, uliweza kuona mwanamke ama binti ambaye aliweza kumuona binti mwingine na kusema ya kwamba oh, huyu binti ni mzuri, na akaanza kumchumbia ili waweze kuishi pamoja?
when you lived? Did you see a woman who saw another woman and who said that you are beautiful, and they start to To do the fiancé.
Najua hii maneno yenyewe ninasema hapa hawezi kushuhudia hata neno moja.
And the things that I said, he cannot testify anything.
Hawezi. Atakwambia mwanangu ama mjukuu wangu, hayo maneno ambayo uko unaniuliza ninayaona katika hii wakati.
He said, my son, my small son, the things you are asking me, I just see it now.
Lakini wakati tulipozaliwa maneno haya, mambo haya hayakukuwa yanaonekana.
But when we were born, these things were not.
Mwanaume na mwanaume hawakukuwa wanaoana.
A man and a man, they could not marry.
Mwanamke kwa mwanamke hawakukuwa wanaoana.
A woman and a woman could not marry.
Hata mimi ambaye nimezeeka niko na miaka 70 ama 80, sikuwahi kutoka nje.
Even me, I'm 70 or 80. I never went outside with my house.
Mimi na bibi yangu, mimi navaa suruali na bibi yangu anavaa suruali na baadaye tunaenda kwenye seremoni.
I lay, she's in pants and they are in pants.
Hakuna.
We never.
Sasa mbona mambo haya yanatendeka mwi wakati?
Why these things happen now?
Ni kwa sababu ni wakati wa mwisho.
Is it because it's the end time?
Ni wakati wa kumalizia historia yote.
Is the time to finish the history.
Ni wakati ambapo Biblia ilisema kwamba mtakapoona mambo haya, mtakapoona mambo haya, mtazame mbinguni, kwa maana siku ya ukombozi wenu unakaribia.
It's the time that the Bible will say, when you're gonna see these things, look at heaven, because your salvation is near.
Zamani haikukuwa inatendeka.
Before it was not taking place.
Tukamate mfano ya baba yangu pale ambaye ako na miaka 60 na unaweza kumuuliza baba yangu, wakati ulipozaliwa akiwa na miaka 60 ama 70, ninaweza kumuuliza baba, wakati ulipozaliwa, je, uliweza kuona mwanamke ambaye anavaa suruali?
Let's say my father, who's 16, 60 and more, I can ask him, my father, when you was he's in his 60, 70, I can ask him, Father, did you see a woman in the pants when you married, and you was not even a believer?
Ama wakati ulipooa na ulikuwa mpagani bado hujaokoka, je, uliweza kuona mwanaume ambaye aliweza kuoa mwingine mwanaume miaka 70 ambaye ni baba yangu?
Did you ever see a man who married another man in the
Akasema hapana mwanangu, ni wakati ndio ninaona mambo hayo.
and he gonna say, no, my son, is today now I see that.
Hata na sisi tunapozaliwa mu 1980, tulipokuja mwile miaka ya 1990, hatukuweza kuona wanawake ambaye wanavalia suruali ama mwanaume kwa mwanaume kuweza kuoana.
Even us in 1980 something, when we came at that time, we didn't see the woman in pants or men and men marry.
Tunakuwa kuviona muhimu mwaka hii miaka ya 2000 ndio tunaanza kusikia mwanaume anaweza kuoa mwingine mwanaume, mwanamke anaweza kuoa mwingine mwanamke, mwanaume anaweza kuoa imbwa, mwanamke anaweza kuolewa na imbwa.
We just see it in 2000 that a man can marry a man, a woman can marry a woman, and so they can marry a dog, they can marry
Yaani na vinafanyika kanisani.
a dog, and that things take place in the church.
Hiyo yote Yesu alisema mtakapoona mambo haya mjue ya kwamba siku ya ukombozi wenu inakaribia.
When Jesus said, when you're gonna see these things, know that your salvation is near.
Kila ambacho Mungu alisema ni kweli na amina.
What Jesus said is amen and amen.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless you.
Tusome katika mahubiri haya ambayo inaitiwa kutambua siku yako na ujumbe wake.
Let us read in this place to know your day and your message.
Tusikie nini ambayo mahubiri haya yanatuambia.
Let's see what the Bible is telling us.
Kutambua siku yako na ujumbe wake. Ndugu Branham anasema hivi:
Brother Branham is saying
sababu ya watu katika siku za Nuhu, sababu, the reason why the people in the Noah's age kutoingia katika safina
to not get in
ni kwamba kamwe hawakutambua ule ujumbe wala mjumbe wake.
because
Amen.
they didn't recognize the message and the messenger.
Kwa nini wale watu wakati wa Noa hawakuingia safinani?
Why at Noah's time people didn't get in the ark?
Ni kwa sababu hawakutambua ujumbe wa Noa na hawakumtambua Noa kama ni nabii mwa ile wakati.
It's because they didn't recognize the message of Noah, and they didn't recognize Noah.
Ndio maana hawakuingia.
That's why they didn't get.
Hiyo ndio sababu pekee wao waliangamia.
That was the reason why they dead.
Ni kwa sababu hawakutambua saa waliokuwa wanaishi.
It's because they didn't recognize the time they lived.
Hawakutambua ya kwamba Mungu angeshughulikia dhambi kama alivyoahidi atafanya.
They didn't recognize that God supposed to take care of sin as he promised that he gonna do.
Atamwangamiza mwanadamu kutoka katika uso wa nchi.
He gonna kill a human to take.
Yeye alikuwa ametabiri
It was prophesied that
jambo hilo. Alimaanisha, naye alimaanisha hivyo, alimaanisha hivi leo kama vile alivyomaanisha wakati huo.
he said today as he said that time.
Lakini watu badala ya kumpenda Nuhu, yeye aliyehesabiwa kwamba ni mwenda wazimu, hawakuamini kwamba yeye ni nabii.
But people, after loving Noah, he who was known like a foolish man, They didn't recognize that he was a prophet.
Mnajua Yesu mwenyewe, yeye mwenyewe alituambia jinsi walivyomdhihaki katika siku za Nuhu.
But you know Jesus himself? He told us that they refused him in Noah's time.
Walimdhihaki wakamwita mshupavu wa dini
And they joked and said that he was a fanatic of the church.
na kadhalika, bali hawakutambua wakati huo,
But they didn't know. They didn't know that time.
hawakuitambua siku hiyo, hawakuitambua ile ishara, hawakutambua ule ujumbe, hawakutambua mjumbe, bali walimfukuza kati yao na kumcheka.
They didn't know that time. They didn't know that time. They didn't know the message. They didn't know the message. But they fired him and they laughed.
Yesu alisema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu.
Jesus said, as it was at Noah's time, people didn't know the message.
Amen. Watu mwile wakati hawakutambua ujumbe, ile wakati watu hawakutambua ujumbe na hawakutambua na nabii.
They didn't know the message. And they didn't know the prophet.
Nabii alikuja na ujumbe ambao ulikuwa mwepesi tu na kusema, wandugu, mimi ninakuja ninajenga safina, watu ambao hawataingia mwa safina watangamia, mtakapoingia mtaokoka.
The prophet came with the message that was so easy. Brothers, I come and I build the ark. If you don't get in the ark, you will die. If you don't get in, you're gonna.
Lakini watu hawakutambua ile wakati, hawakutambua ujumbe wa ile wakati, hawakutambua nabii wa ile wakati, na ndio maana waliweza kuangamia.
But people didn't recognize. They didn't recognize the message of that time. They didn't recognize the message of that time. And that's why they dead.
Na hii wakati ambayo tunayoishi, watu hawatatambua ujumbe, hawatatambua mjumbe na hawatatambua ishara ya wakati wa mwisho.
And the time that we are living, people will not recognize the message. They will not recognize the messenger. They will not recognize the sign of the end time.
Ndio maana watu wako naishi jinsi wanavyoishi, ni kwa sababu hawatambui ni wakati gani wanaoishi.
That's why people are living as they are living, because they don't recognize what time they are living.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless you.
Nafsi zilizo kifungoni, les âmes qui sont maintenant en prison.
The soul in prison.
Ndugu Branham anasema tena, wao walikuwa watu wazuri,
They were good people.
walikuwa watu wazuri pia.
They were good people as well.
Hakika walikuwa wazuri,
They were good.
walikuwa watu wazuri namo Bwana,
They were good people. Yes, sir.
bali jambo hilo halikufaa.
But that things didn't help.
Wakati wa Nuhu walikuwa watu wazuri, wamoja walikuwa watu wazuri.
At Noah's time, they were good people. Some were good.
Wakati Yesu alipokuja, watu walikuwa wazuri, watu walikuwa wa kidini, watu walikuwa wanaabudu, watu walikuwa wanaleta sadaka na chakumi, watu walikuwa wanamwabudu Mungu.
When Jesus came, people were good. People were religious. People were worshiping. They were giving tithe and offering. They were worshiping.
Lakini Yesu alikuja, wakamkataa.
But Jesus came, then they refused him.
Kwa nini?
Why?
Hawakutambua siku ambayo wanayoishi na hawakutambua ujumbe na mjumbe wa wakati ule.
They didn't recognize the time they were living and the message and the prophet of that time.
Ndugu anaendelea kusema,
Brother keep is saying,
bali jambo hilo halikufaa.
but that things didn't help.
Si wote wasemao Bwana, Bwana,
It's not everybody who said, Father, Father, but
bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu. Amen.
those who do the will of God, amen.
Yesu alisema sio watu ambao wanaosema Bwana Bwana ndio watakaoingia.
Jesus said, not those who say, Lord, Lord, who gonna get it.
Unaweza kuhubiri kiasi gani?
You can preach,
Unaweza kuimba kiasi gani?
you can sing,
Unaweza kutabiri kiasi gani?
you can prophesy,
Unaweza kutenda mambo ya miujiza kiasi gani?
you can do miracles.
Lakini kama usipotenda mapenzi ya Baba, kamwe hutaingia.
But if you don't do the will of God, you will never get.
Mungu atusaidie.
God help us.
Si yeye aanzaye,
It's not the one who starts,
ni yeye amalizaye.
but the one who finishes.
Kwamba hakuna njia za mikato.
That there is no shortcut.
Wewe unakataliwa kwenye mwisho wa mbio.
And you are refused at the end.
Hakuna njia za mikato.
There is no shortcut.
Huna budi kuja jinsi maandiko yalivyosema.
Don't come like the word is come to go in heaven.
Kuenda mbinguni hakuna njia za rakusi.
There is no shortcut.
Kama Mungu alisema ya kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, tunapaswa kumpitia, kumwamini Yesu.
The Lord said that He is the way of life. We should believe.
Hakuna njia ya mkato ama njia ya rakusi.
There is no shortcut.
Yesu alisema neno lake, na unasema hapana, acha nijiunge na kanisa, acha niweze kufanya hiki, acha nifanye hiki, njoo nitaenda mbinguni.
Jesus said his word and you say no. And you say, I gonna join the church, I gonna do this, I gonna, so I can go in heaven.
Watu wengi hapa Marekani wakati walikuwa Afrika walikuwa wanamtumikia Mungu na walikuwa wanaingia pia hata kanisani, lakini baada ya kufika hapa wakazi ikaweza
A lot of people in America, when they were in Africa, they were serving God. They were going to church. But when they reached in America, God will know that I was a believer.
Mwaminifu, atajua tu kama mimi kazi ilikuwa inanifunga.
I was believing. I was so imprisoned by the way.
Mungu alisema tuweze kuingia kanisani kama jinsi wengine watakatifu wanavyoingia kanisani.
God said, get in the church. As all the saints go to church.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndugu Branham anaendelea kusema
Brother Branham keeps saying,
kama yakisema
if he said, repent,
tubuni mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
be baptized in the name of the Lord, and you're gonna receive the gift of the Holy Spirit.
Hakuna njia ya mkato, kupeana mikono, kujiunga na kanisa wala madhehebu.
There is no shortcut to give a hand, join the church, or whatever.
Unakuja njia hiyo,
You come through that way.
isipokuwa ufe kwa nafsi yako na kuzaliwa na Roho wa Mungu, umepotea.
If you are not dying and be born by the Holy Spirit, you are lost.
Na hii ni hayo tu, hakuna njia ya mkato.
And that's, there is no short, amen.
Amen. Sio wale ambao wanaoanza, ni wale ambao wanaomalizia.
It's not those who start, but those who finish.
Kuna wakati ambapo mnaweza kukua kwenye federation, baadaye unaona hii timu inakuwa napata maskoro za mingi sana, inajaza, inakuwa na maskoro za mzuri, na baada ya mwisho wakati wa finale, ile ambayo ilikuwa dhaifu inapiga B moja tu, moja tu, na inakuwa kikombe.
Sometimes you can go in the federation and you see that this team is getting a lot of score and is really full. And after the final, what was weak, and win one goal, and it becomes a goal.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba sio wale waanzao, bali ni wale wamalizao.
And that's why the Bible is saying it's not those who start, but those who finish.
Unaweza kuanza vizuri na unamaliza vibaya.
You can start good and finish bad.
Ni afadhali uanze vibaya na umalize vizuri.
It's better to finish
Uanze ukiwa mpagani na umalize kukuwa Mkristo, kwa sababu kama unaanza ukiwa Mkristo na unamaliza kukuwa mpagani, unapotea.
and start good. And start as an unbeliever and finish believer. If you start believer and finish unbeliever, you finish bad.
Ndio maana wa ndugu na wadada, neno la Mungu liko pale kuweza kutupatia mwangaza na kutuonyesha njia.
That's why the word of God is here to give us the light and to show us the way.
Wengi wanakuwa wanasema
A lot of people say, I am a Christian,
mimi ninakuwa kama Mkristo kwa sababu baba yangu naye ni Mkristo.
and not because my father is a Christian.
Mimi nakuwa kama Mkristo kwa sababu nakuwa najiunga na kanisa hili.
I am a Christian, and because I'm a member of that church.
Kamwe huko Mkristo wakati unapokuwa mshiriki wa kanisa.
You are not a Christian when you are a member of a church.
Unakuwa kama Mkristo wakati unazaliwa na Yesu Kristo.
You are a Christian when you are born by Christ.
Wakati Kristo anaishi ndani mwako, Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako, ndio wakati ambapo unakuwa kama Mkristo.
When Christ lives in you, the Holy Spirit lives in you, that's the time you are a Christian.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Biblia, ndugu Branham anasema hivi:
Brother Branham keeps saying,
vipi kama wangalijua ishara hiyo
how if they knew this miracle
ilikuwa ishara ya wakati wa mwisho?
was a sign of the end time.
Basi walipoona mara moja wokovu umeachiliwa na hapana mtu, mnaona ni hii tu, muda si muda
And so, as they saw one time, and the salvation was left, and nobody was there, and that's just time,
mlango ulifungwa.
the door was closed.
Kama wao kulikuwa na mtu mmoja tu aliyeijua ishara hiyo, huyo alikuwa ni Nuhu na kundi lake.
As them, there was only one who knew that and that was Noah and his group.
Huyo ndiye tu aliyejua.
That's the only one
Wakati mlango huo ulipofungwa, Nuhu alijua jambo hilo.
when that door was closed. Noah knew
Nuhu alijua huo ulikuwa ni mwisho.
that it was the end.
Alijua jambo hilo.
He knows that thing, and that's true.
Hiyo ni kweli, lakini mungelijua ile ishara. Amen.
You know that token, amen.
Nuhu pekee ndiye ambaye alijua ishara.
Noah is the only one who knew the sign.
Nuhu pekee ndiye ambaye alijua mwisho wa ile wakati.
Is the only who knew that the end time was no.
Watoto wa Mungu ndio ambao wanakuwa wanajua ishara ya siku za mwisho.
Children of God are those who know the end sign, the end time sign.
Wengine wanakuwa wanasema tukule,
Others said, let us drink, let us,
tukunywe, kwa maana kesho tutakufa.
because tomorrow we're gonna die.
Kila mtu atakufa, hakuna mtu ambaye ataishi milele.
All of us will die. Or nobody will live forever.
Lakini baada ya kukufa, wapi ambapo utaelekea?
But after you die, where are you going?
Unajua siku ile ya kukufa kwako ndio siku ambayo unakuwa najua ni wapi ambapo unapoelekea.
You know the day of your death is the day you know where you are going.
Wakati neno la Mungu ambalo limeweza kuhubiriwa
When the message is preached, it is keep repeating in you.
linakuwa tena linajirudia tena ndani mwako na kusema kuna wakati ambapo nilisema na wewe ukaweza kukataa, nilisema na wewe ukaweza kukataa.
And it said, there is one day I told you, I told you, and you refused.
Ndio siku ambayo unakuwa najua ni wapi ambapo uko naelekea.
And that's the time you know where you are going.
Wengi wanakuwa nasema oh,
Some say, yeah,
tutawezaka kuzoea mateso, tutawezaka kuzoea ile moto, hata kama nilungule nitazoeaka ile moto.
we gonna be habituated with the fire. I will be okay in the fire.
Jiangalie kwanza wakati unapogonjwa.
Look at you when you get sick.
Je, unakuwa unazoea magonjwa ambayo unagonjwa?
Do you get familiar with look our elderly?
Tukamate mfano ya mzee pale nyuma. Mzee wewe ambaye umekuwa na muda mrefu kwa magonjwa na unapelekwa hospitalini ni mara nyingi.
You who's long time sick and you go to hospital.
Je, ushakasema kwamba hii magonjwa inakuwa inakupendeza?
Did you ever say that you are happy with that sickness?
Najua mtu yoyote aweze kusema kwamba mimi magonjwa mimi nasikia tu niko sawa.
I know that nobody can say that I'm okay while you are sick.
Sema mimi magonjwa nasikia tu niko sawa.
And as I'm sick, if I have a stomach, I'm okay with it.
Kama ni tumbo hii tumbo yangu shaka niuma kwa muda mrefu, nishakaizoea. Ai, kichwa yangu inakuwa na nyuma kwa muda mrefu, nishakaizoea.
Oh, my headache, I'm okay with it.
Nani mwenye shakaizoea mateso? Nani?
Who is familiarized to the bad?
Ndio maana watu wanakuwa wanatanganyika, wanasema aseme hata ile moto, nikitenda dhambi hapa dunia, nikienda kwenye ile moto nitaweza kuizoea.
That's how people lie themselves. Even though I go in the fire, I will be okay.
Nani mwenye anakuwa anazoea hii mateso?
Who can be okay in the bad situation?
Nani mwenye anakuwa anazoea njaa? Jana tulikula sana, lakini leo tunareklame chakula.
Who's okay in the famine? But yesterday we ate, but today we want to eat again.
Ni kwa sababu mwili kila wakati inakuwa inahitaji vitu vizuri.
Because all the time our body wants something more.
Na ndio maana kwenye kuzimu hakuna mtu ambaye atazoea ile mateso.
That's why in hell nobody can be familiarized.
Itakuwa ni maumivu, maumivu, maumivu milele.
Nobody will be familiarized with the pain forever.
Mungu aturehemu sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
ulimwengu uliendelea moja kwa moja
and the world kept going one by one.
wakati Nuhu alipoingia katika safina.
And when Noah got in Ash,
Ulimwengu uliendelea moja kwa moja.
the world kept continuing.
Wenye kudhihaki katika siku ile wangali walikuwa na karamu za zinaa,
Those who was joking that day, how they kept joking.
wangali walikula, wakanywa, wakafunga ndoa, wakafanya mambo wanayofanya leo vile vile kabisa kama kawaida.
They kept eating. They kept drinking. They kept marrying. They do all what they do today, as usual. As usual.
Ha, ha, ha. Maskini mtakatifu yule
A poor, poor,
anayejifingirisha alifunga mlango.
as they show themselves, they close the door.
Naam, mlipata kusikia jambo hilo, jambo kama hilo?
Did you hear what happened?
Ha, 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 ha.
Did you happen? Is that came?
Mnajua alilosema ati sote tutazamishwa.
You know what he said? That all of us will sink.
Upuzi huo! Hayo maji yako wapi?
Where is that water?
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Wakati Nuhu alipoingia safinani, watu wenye kutukana waliendelea kutukana, watu wenye kuendelea kufanya ndoa waliendelea wanafanya ndoa, wakaanza kukua na siake.
When Noah came in the house, the people who was insulting kept those who was married, they kept married. And they start to joke and to make funny.
Yule mzee alisema kwamba maji itaweza kutuangamiza.
And the angel said, we're gonna die by fire.
Maji yatatoka wapi? Wakakuwa na starehe, wakakuwa na wakati mzuri.
They were fine and they were having good time.
Kumbe Noa amepata ujumbe, amepata kutambua wakati na siku ya ile, akatambua siku na ujumbe wa ile wakati.
But Noah knew the message, and he knew the day and the message.
Njoo wakati ambapo aliingia, alijua ya kwamba hata kama wanaendelea katika anasa, lakini Mungu ataangamiza kizazi kile.
That's the time he entered, and he knew that even though they keep up in sin, but God gonna destroy that generation.
Na hii wakati hata kama tumefika hapa Marekani, tumepata gari nzuri, tumepata nyumba nzuri, tumepata maisha, Mungu atangamiza Marekani.
And then this time, even though we are in America, we have a good car. We have a good car. We have good life.
Mungu atangamiza dunia hii.
God will destroy America.
Haijalishi kwamba tunaweza kuwa na furaha, tunaweza kuwa na masherehe, tunaweza kuwa na kila kitu, lakini siku moja hukumu itapiga dunia hii.
God will destroy the world. Even though we can get party, we can one day the judgment will beat the world.
Mungu aturehemu sana. Watu walicheka,
People start to laugh.
watu waliziaki, wakasema mvua itatoka wapi?
People start to make funny. And where the rain gonna come from?
Lakini Nuhu alitambua siku ambayo anayoishi na alitambua ujumbe ambayo Mungu aliweza kutumana kwa ajili yake na familia yake.
But Noah knew the time he was living and the message that he sent for him and his family.
Wangapi ambao waliokoka?
How many were saved?
Only 8 people, watu 8 pekee.
Only 8 people.
Na mwii wakati ambayo ni wakati wa mwisho, wakati wa zinaa, wakati wa ukaidi, wakati wa dhambi, wadogo ndio wenyewe wataingia.
And today, that is the end time. The time that the all bad situation and Few people will get it.
Haiko watu wote ambao wanasema Bwana, ambao wanahubiri, ambao wanaimba kama malaika, ambao wanacheza kama malaika, watakuwa ni wachache pekee, na ni hao ambao waliweza kumjua Bwana na ujumbe wa wakati wa mwisho.
It's not everybody who preaches, who sings, who dances. It will be few. Those are the ones who knew the Lord and the message of the end time.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham is saying,
wenye kudhihaki
those who make funny
katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
at Noah's time, that's what's gonna happen when the sun will come.
Vema, Nuhu alijua ile ishara,
Noah, he knew that sign.
jambo lile lile katika siku za Lutu,
The same thing at Noah's time.
mambo yale yale katika siku za Yesu, ndivyo ilivyo leo.
The same thing at Jesus' time. That's how it is today.
Wao walidhihaki kwa mara yao ya mwisho,
They were making funny. That's their end time.
vile vile kule Sodoma.
The same thing in Sodom.
Wao hawakujua wakati mjumbe yule alipokuwa anasimama pale, ujumbe kutoka kwa Mungu,
They didn't know when the messenger came standing there, the message from God,
wao
they laughed at them.
waliwacheka tu na kujaribu kuwapotosha kwenye
They laughed at them and to deceive them and to deceive them.
matendo yao wenyewe. Hiyo ni kweli.
And that's true.
Njoo mkachunge nasi, muwe mmoja wetu.
Let's take care of us.
Hiyo ni kweli.
That's true.
Karibuni mkachunge nasi,
Welcome, welcome and join us.
muwe mmoja wetu, mtakuwa mmoja wa hawa wavulana.
Let you be one of us. You will be one of these boys.
Karibuni, chunge nasi.
Welcome, join us.
Mnaona, wao hawakujua ile ishara kamwe.
They didn't know that sign.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Wakati wa Sodoma na Gomora,
At Noah, Sodom and Gomorrah,
dhambi zilikuwa nyingi katika uso ya ile miji.
there was a lot of sin.
Ni kama jinsi New York pamoja na Boston, Massachusetts.
Sin is like to New York, in Boston, Massachusetts.
Sasa hii ilikuwa ni nchi mbili ama miji mbili.
It was two places.
Tukamate hii New York pamoja na New Jersey ama Massachusetts ambayo ziko karibu.
Let's say New York and New Jersey or Massachusetts.
Hiyo miji ilikuwa na dhambi na uchafu ya hali ya juu sana.
Those places, it was really, really a sinner place.
Dhambi ambazo zimetendeka mwile wakati wa Sodoma na Gomora, zile zile dhambi ndio ziko zinatendeka leo.
The sin that took place in Sodom and Gomorrah. The same sin that is taking place.
Tukae chini na tutafakari na tuangalie hii Marekani ambayo tunaishi.
Let us sit down and meditate and look at America where we live.
Tulikuwa Burundi,
We were in Burundi,
wandugu, wakati tulikuwa Burundi, muliweza kuona binti ambaye anavala kaboka,
brothers. When we were in Burundi, did you see a girl with a short,
mwanamke ambaye binti ama mwanamke ambaye anavala kaboka,
a girl or a lady who wore a short, who got underwear, and they work in the streets?
anavaa chupi na baadaye anatembea barabarani. Mliwahi kuona?
Did you see?
Ama mimi siku, kwa sababu nilikuwa machumba za maombi, ndio maana sikukuwa naona.
Or I wasn't really, because I was in a prayer's room, that's why I didn't know.
Wenyewe walikuwa wanaishi Bujumbura.
Those who lived in Bujumbura, did you ever see a girl who wear a shirt, the underwear, and
Mliwahi kuona binti ambaye alivalia kakaboka kachupi na bule magene bule manaye kwa kuficha tu matiti, baadaye akatoka nje akiwa mule msantre vile ya nani ya pale njoo ya wapi ile ya Bujumbura, ile marché centrale de Bujumbura.
the bra, and they walk outside, and they walk. What is that center?
Je, mliwahi kuona mwanamke ambaye alivalia
Did you ever see a woman with a bra and underwear, and they walk outside with long nails and those sin?
mayo na kachupi, baadaye anatoka nje na vimakucha na makope? Hey. Sijui kama ni mimi ndio mwenyewe nilikuwa nashinda machumba za maombi, wandugu ambao tuliishi pamoja makambi.
Or I'm the one who usually be in the prayer room?
Je, mliwahi kuona binti hata kama kulikuwa umalaya au ukaidi wa hali ya juu? Je, mliwahi kuona mwanamke ambaye alitoka uchi?
Even though there was sin, did you see a woman naked?
Hatukuweza kuona. Lakini hapa ni kawaida.
But here is a usual.
Na leo tunavyoona hapa, hii pepo hii ishaanza tendeka Bujumbura, ishaanza tendeka Kigali, ishaanza tendeka Kampala, ishaanza tendeka Nigeria.
And today, we see it here. The same spirit is going in Bujumbura. It's taking place in Kigali. It's taking place in It's taking place in Nigeria.
Ni kwa sababu ni pepo ya siku za mwisho.
It's because it is the end time spirit.
Na ndio maana hii ulawiti ya homosexuality ambayo imeanzia hapa, iko Afrika, iko kila sehemu, ni kwa sababu ni pepo ya mwisho, ni pepo ya Laodikia.
And that's why the homosexuality that starts here is going in Africa, is everywhere, is because it is a spirit of the end time.
Jinsi watu waliishi mwile wakati wa Sodoma na Gomora, ndio jinsi wanavyoishi leo.
It's like the people lived at That's how they are living today.
Sasa wewe ambao unasema ya kwamba hauko kwenye siku za mwisho, unajua ni wakati gani ambao unaishi.
And you who say you are at not the end time, do you know the time you are living?
Lakini kwa watoto wa Mungu, wakati wanapoona mambo haya, walikuwa wanasema, oh Bwana, Bwana, siku zako zinakaribia, siku zako zinakaribia.
They are children of God, that when they see these things, they say, Lord, Lord, your time is near.
Kama kunaweza kuwa miaka 500, lakini najua mwi wakati kweli maandiko yametimia.
If there is 5,000, but I know the time is the scripture is fulfilled.
Muangalie vitu ambavyo vinatendeka, ndio vitawapatia fundisho.
Look at the things that is taking place, and you're gonna know. You're gonna be taught.
Wakati unapoona mwanamke ako na mimba, unaona anatapika, unaona anaenda kutoa, anaenda ku bathroom kila wakati.
When you see a lady, the pregnant lady, they go to the bathroom all the time.
Ukiona binti yako uko na binti ambaye unamtayarisha kila wakati kakichefuchefu, unamtayarisha kahoma ambako kashiko kenyake katiki, unamtayarisha kila wakati ku bathroom, kila wakati ukojoa, kila wakati ukojoa, unamtayarisha sura hapo panaanza ngara, unasema we uko na mimba?
If you see a girl, every time they throw, every time they have fever, every time, and they saw every time in the bathroom, every time in bathroom, and you see that place, you say, are you pregnant?
Hapana mama, mimi sina mimba.
No, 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 I'm not pregnant.
Nyinyi wazazi mtajua kwamba wewe uko na mimba.
And you parents, you know that they are pregnant.
Sawa, kama unajuaga wakati yenye binti yako uko na mimba, tutambue ni wakati gani ambao tunaishi.
If you see the time, if you know the time, how you can know the time you are living?
Sisi ambao tuko na akili, tuko minyama, tutambue ni wakati gani, na wakati tutajua ni wakati gani tutajitayarisha kwa ajili ya ujio wa Bwana.
We, us who's smart, we are not animals. We have to know the time we are in and know how to prepare ourselves.
Tulale jinsi tunavyolala, tukule jinsi tunavyokula, lakini Yesu ako nakuja.
Let us sleep as we are sleeping. Let us eat as we are eating. But Jesus is coming.
Na anakuja kwa ajili ya bibi harusi ambaye yuko tayari.
And he's coming for the bride who's ready.
Are we together?
Tuko pamoja.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anasema, Mungu akubariki ndugu.
Brother Branham keep saying, Brother, God bless you, brother.
Mungu akubariki yule ndugu kule nyuma. Ndugu, Mungu akubariki. Karibu sana.
Bless you, brother.
Tuendelee. Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham keeps saying, that's what it is today.
Ndivyo ilivyo leo. Jambo lile lile tu.
The same thing.
Ghadhabu inawaka. Ghadhabu, hasira. Hasira ya Bwana.
The anger of the Lord is really huge.
Mabomu ya atomiki yananing'inia.
The bomb atomic is really there.
Kila kitu kiko katika mwisho.
Everything is there.
Ni jambo lile lile leo.
It's the same thing today.
Amen. Wakati mnapoona matishio ya Russia pamoja na Marekani, mnapoona Ukraine pamoja na Russia, mnapoona mavita ambavyo vinatendeka kule Afrika, mjue ya kwamba tuko wakati wa mwisho.
Amen. When you see Russia and America, you see Ukraine and Russia, you see war everywhere in Africa. Just know we are at the end time.
Wakati Russia ataweza, mtu mmoja tu atakunywa vodka, atakunywa pombe, ataweza kuangamiza dunia hii yote.
When Russia, one person will drink and they will destroy the whole world.
Nini ambayo iko nashikilia tusiingie mu troisième guerre mondiale?
Why we are not in the third war yet is because the grace of God still here.
Troisième guerre mondiale ni kwa sababu neema ya Mungu ingali hapa. Wakati neema ya Mungu itatoka hapa, mtaona kisa hawa wazazi wenyewe hawa wazazi wa Russia, hawa wazazi wa hapa Marekani, hawa wazazi wa Uingereza, manato, utaona jinsi wataweza kuripuana hapa.
When the grace of God will get out, you will see how the foolish in Russia, in America, in England, they will crush everything.
Ni kwa sababu bibi harusi angali hapa, neema ya Mungu ngali hapa, damu ya Yesu ingali hapa, ingali inafunika wale wadogo wa Mungu.
It's because the bride of God is still here. The blood of God still here.
Ndio maana mko mnalala, ndio maana mko mnakula, ndio maana mko mnaenda kwenye company.
Is keeping covering us. That's why you are sleeping. That's why you are eating.
Lakini wakati Yesu atachukua bibi harusi, amani itakuwa inaisha.
That's why you are going in companies. But when Jesus gonna take the bride, and that will be all.
Tucheze jinsi tunavyocheza, tuishi jinsi tunavyoishi, tufanye uzinzi jinsi tunavyofanya uzinzi, tuseme uongo jinsi tunavyoishi, lakini siku moja hukumu itapiga dunia hii.
Let us dance as we are doing. Let us live as we are doing. Do whatever you are doing. Sin as you are doing. Lie as you are doing. But one day the judgment will come here.
Mungu aturehemu sana. Ndugu Branham anasema, angalieni enyi watu,
Brother Branham keeps saying, look, you people.
sikilizeni.
Listen.
Bwana atubariki.
The Lord bless us.
Je, mlijua?
Do you know?
Mnasema ndugu Branham, lo, vipi kuhusu jambo hilo lote?
You say, Brother Branham, how about all those things?
Mwajua watu wanaweza kuendelea kuhubiri Injili moja kwa moja kama walivyofanya daima.
You know? People can keep preaching one-to-one as they usually do.
Wanachoita Injili
What they call gospel,
ingeweza kuwa imekwisha.
it can be finished.
Walifanya jambo hilo katika siku za Nuhu.
They did those things at Noah time.
Walifanya jambo hilo katika siku za Lutu.
They did it at Luther's time.
Walifanya jambo hilo katika siku za Yesu.
They did it at Jesus' life.
Hiyo ni kweli.
And that's true.
Amen.
Amen.
Wakati wa Lutu watu waliendelea kanisani.
At Noah's time, Kept going to church.
Sidhani kama wakati wa Lutu hapakukuwa Wakristo.
Don't think at that time a church were not there.
Haiko wote ambao walikuwa wapagani ama wenyewe walikuwa katika ulawiti, balikuwa watu ambao walikuwa wanaenda kuabudu.
There were people who were going to worship because the nature of a human is
Juu asili ya mwanadamu ni ya kuabudu. Mwile wakati kulikuwa madhehebu ambapo watu waliweza kuabudu, lakini ujumbe ilikuja magharibi, ujumbe ikisema ya kwamba hii Sodoma na Gomora, hii miji miwili ambayo mnaona, dhambi zimefika mbinguni, raporo ya dhambi imefika mbinguni.
and the people supposed to go to worship. But the message came evening and then saying that Sodom and Gomorrah and the sin is going until heaven, and God is really angry.
Mungu amekasirika, Mungu yuko hapa, Mungu yuko pamoja na Ibrahimu, Mungu ataadhibu dunia hii, Mungu ataadhibu miji.
God is here and he is with Abraham, and he gonna judge the he gonna judge the people, he gonna judge.
Watu walicheka wakasema, wewe Sodoma hii we, New York.
And the people said, you.
Kama tungekuwa New York City ndio mngefurahi wa ndugu ambao mnatoka Kentucky, lakini hapa tuko mu village.
If we were in New York City, that's how you were. But here we are in the village.
Kisha baadaye mnafika pale New York City, baadaye tunasema unaona hii New York City, Mungu ataadhibu New York City.
And so you arrive in New York City. You see this New York City, God will judge New York City.
Wewe jinsi New York City inavyopendeza, muangalie ile mto ile nani flave ambayo inaitwa Madison ambayo inatupa Mosea Atlantic.
They could say, you. How New York City look. Look down that lake, that flag, that called Madison, that goes to the ocean Atlantic.
Aseme hapana, haiwezekani.
It's not really.
Njoo ile wakati ya Sodoma na Gomora watu nasema wale wa malaika wawili walifika magharibi, kama jinsi leo malaika wa Bwana iko hapo magharibi anazungumza kama kesho ataangamiza.
And at that time, Sodom and Gomorrah, the two angels came evening. As today, God, the angel of God come and give the message that he gonna destroy.
Watu walicheka, asema hapana, haiwezekani.
People said, no, that's not possible.
Lakini neno Mungu akisema ni ndio.
But when God says, is yes.
Sio wanadamu tunakuwa tunabadilika, lakini Mungu anaposema ni kweli.
We can change. But God never change.
Amen.
When he says is amen.
Baadaye wakati Noa, Nuhu, Lutu, wale wa malaika walisema, je, uko na ndugu yako hapa?
When Noah, the angel says, do you have friends?
Je, uko na rafiki hapa? Uende zungumza na kila rafiki yako, zungumza na kila mwenye unajua, kwa sababu hasira ya Mungu itapata hii miji na itageuka kuwa majivu.
Go to talk with all your friends. Go to talk with all the people you know. Because the anger of God is going to destroy here until to the sand.
Lutu mwile ile usiku alienda polepole, akaenda kwa wenyewe walikuwa wanachumbia wa binti zake.
Lot went, he went to the people who was dating, who was,
Hey, hey. Mungu alisema ya kwamba hii Sodoma na Gomora,
God said that Sodom and Gomorrah, the sin that is taking place here is now in heaven.
dhambi ambazo ziko zinatendeka hapa zimefika mbinguni. Kwa hiyo jitayarisheni.
Be ready.
Biblia inasema msome katika kitabu cha Mwanzo, mambo haya yanaandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo.
The Bible is saying, read in Genesis,
Wale wakwe wa Lutu wakacheka.
Lot, they laughed.
Mzee.
Oh.
Hii starehe yenye tuko nayo hapa Sodoma, hii starehe yenye tuko nayo hapa Louisville, tunaenda kwenye company tunaingiza cheke ya $1,000 na LCC yenyewe inatupatia bonisi,
This standing that we have here in Sodom, this standing that we have in Sodom, we go in company and we do, and the elder give us the bonus.
hatutakuwa tunatumika.
We are not going to work.
Si tutaweza kuangamia?
Are we gonna go to die?
Hapana, hapana wewe. Unaona wakati LCC ilikuja, watu walikuwa wanaishi tu kama mabata wenyewe iko tu iko munani Mosea mabata, yani mastarehe.
No, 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 no. You remember when LCC came, people started to live like a dog in ocean. They just let us go in restaurant.
Oh, kama tutaenda ku restaurant, oh, tunaenda ku restaurant. Kisha baadaye tunajishika mapicha na baadaye tunatumia yule meneja mkubwa.
And so we take pictures and we send to unknown manager.
Kisha yule mtu ambaye anaingia kwa restaurant, sasa hii buffet hii haina sosi nzuri.
And those who went in the restaurant, the buffet is not good.
Hii ya Chinese ambao machakula zinakuwa katu sukari sukari.
The Chinese is not, all of the food is just sugar, sugar.
Sasa nasema wanakuwa wanatia tu maasali. Twende kwa restaurant ya wazungu.
Let us go to the other restaurant.
Baadaye tunakula, tunastarehe, baadaye tumbo na vimba hivi.
And we eat, and the stomach become big.
Unasikia mtu uko unaongea na
And the people start to talk,
unaona anakohoa. So wewe ulishakuwa ku L1 ama L3?
oh, are you L1 or L3?
So, oh, mie niko na akaunti tatu.
I mean, I have three accounts.
Akaunti tatu leo niko naingiza lare mingi.
I have three accounts.
Wewe uko unajipumbaza wewe.
I'm getting a lot of money. You are just sleeping.
Ndio baadaye unasema oh, na mimi bibi yangu wewe nitakutumia franga, ingia.
And my wife gets the money and get it.
Mtoto wangu ingia.
You, my son, get it.
Wewe ingia.
And you get it.
Baadaye unakuwa nakusanya, nakusanya.
And you start just to get money, to get the money.
Baadaye huyo mtu umwambia sema ghadhabu itapiga kama mambo hayangebadilika.
And tell them that the judgment will come.
Kisha baadaye unasema wewe dunia iko inafika mwisho.
The end time is coming.
Wewe tulia.
Stand there, stay.
Ni kwa sababu uko mkampani wewe.
And then because you are in company.
Mimi mwenyewe niko mwa LCC mimi.
I am in LCC.
Hata sio hivi nishaipata ingine company.
At the church, I have another one, another company.
Ilikuwa inaitwa aje tena? Live live live.
I have another another company.
Singine hii. Nayo kokole niko na makao akaunti tatu.
And I have three accounts.
Huko nako niko na akaunti tatu.
And I have three accounts.
Yule mtoto wangu yuko mle.
And My son is there and my uncle is there.
Binamu yangu iko mle ndani. Yaani hapa najaza franga.
And so I'm getting a lot of money.
Mpaka wenyewe walikuwa wanatumiana nani franga.
And they were sending money,
You know, wow. $600,000. $600,000.
500,000.
Oh, asema hapana. Mimi mwenyewe kila wakati mbaki na kaka negative, negative.
And every time I have negative, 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 and somebody gets in my account, and I use all the money and I start getting negative.
Mtu anaingia mpaka na atumikisha franga zote anaingia mu negative. Kama mimi pako wakati naingia kama negative.
Like me, a lot of time I get in negative.
Unakutanisha inakuwa negative ya $600.
And the negative 500, and I start to
Oh, nasema mbobo. Mtanisamea nyie wa banki. Hata kama sitawapigia simu, mtasubiria kukacheke kengine.
forgive me back. When the next check, when that check came, if it's 600 and 500 is gone.
Wakati kale kacheke kanakuja, kama nikasisa, baadaye ile kama 6 inatoka, kisha baadaye kuna wakia sana sasa. Oh, afadhali kisi zimejibiwa.
And so I stay with 100. It's a good, as okay.
Sasa kama mtu ambaye alikuwa LCC, hakuna $600,000, hakuna $100,000.
If somebody was in LCC, they have $500,000. They have $100,000.
Baadaye umhubirie aseme Yesu hakuna kuja.
And so you are telling them that Jesus is come.
Mbona mtachukiana?
He gonna kill you.
Na ndio Sodoma na Gomora ilikuwa hivi.
And that's how Sodom and Gomorrah was.
Watu wanastarehe, wanapata franga.
People were eating. They were comforting.
Nasema huyu mwanamke huyu anistahili.
And they saw this wife is not good for me.
Sema wow, ule njoo mwenyewe naona iko sawa.
And let me see if that one is good.
Bibi yangu yeye muone mbona iko mweusi.
My wife, she's black.
Napenda mwenye ako na karangi kazuri.
I want somebody with a clean, a light color.
Na wengine wanamke wao walikuwa washakuwa juu juu kama tiara.
And the other wife, and the wife, but the wife is so because the country is for the wife.
Yaani Bwana amemkataza, lakini bibi amekuwa juu kama tiara kwa sababu hii nchi ya wanamke. Bibi anakuwa anasema okay, wende madam.
And the husband is saying, okay, go, go, mother.
Wengine wamebomoa nyumba kwa ajili ya hii vitu hizi.
And those destroy the house because of these things.
Na ndio gisi ilikuwa wakati wa Sodoma na Gomora.
And it was the same at Sodom and Gomorrah.
Lutu akaenda kuambia wale wakwe zake, wandugu, hii nchi dhambi zimefika mbinguni.
Lot went to tell them, Lot, this country, the sin is now in heaven.
Kwa hiyo Mungu ataangamiza hii miji.
God will destroy this place.
Wale wakwe zake wakamcheka.
The wives, they laughed at him.
Ilifika asubuhi na mapema, njoo wale wa malaika walisema, hima hima, kimbia, okoa roho yako.
As it reached the morning, the early morning, and the angel said, run, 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 save your soul.
Aseme so yeye Lutu pamoja na bibi yake na wale wa binti zake wawili wakaanza kugeuka, wanaenda hivi kama kisi wanamke wakiingia sokoni wanakuwa wanapenda warangue kila kitu ambacho kiko msoko.
Lot and his wife and his daughters, they start to turn and turn and turn. As the wife, as they go to the market, they want to take everything.
Njoo gisi naye Lutu anaenda hivi, anaenda hivi.
And the Lot start to go, and they start to go, Lot, Lot, God gonna destroy, go, go, go.
Lutu, Mungu atangamiza Sodoma na Gomora, fanyeni haraka. Na njoo wakati akaenda, malaika waliweza kukamata mkono wa Lutu kwa sababu ya rehema za Mungu ambazo zilikuwa kwa pamoja na Lutu.
And the Lot left. And the angel took his hand because of his grace.
Malaika akakamata mkono wa Lutu, akakamata mkono wa mwanamke, akakamata na mkono ya binti zake wawili, wakasema mwende muokoe roho zenu, mwende na wala msiangalie nyuma.
The angel took his hand. He took the angel, the wife, and he took his hand and go to save your son. Go. And don't look behind.
Na yule mke kwa sababu ya tamaa ya Sodoma na Gomora, ile kujipaka maruji beze, ile kujipaka marangi hapa, ile kutia makope hapa, utazani kama ni kakati marangi, unatia marangi hapa na unatia makope hapa, juu ako na kukepulia hivyo, utazani nyau nyau.
That wife, because of the things because of that makeup, because of those stuff, because of those stuff, and the colors, and you put all those things so they are nyao, nyao, nyao.
Sasa akakumbuka ile mambo ya Sodoma, akasema hapana, hapana, acha niangalie nyuma tu kwanza kidogo.
And she remembered, and she said, no, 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 let me look behind.
Kuangalia nyuma hivi, akageuka nguzo ya chumvi.
As they looked behind, they became salt.
Mpaka leo ukienda kule Israel utakutanisha ile nguzo ya moto ya chumvi iko pale, kwa sababu ya kutokuamini kwa bibi ya Lutu.
Until today, if you go in Israel, you're gonna see the mountain of salt still there because of the unbelief of Lot's wife.
Lakini Lutu pamoja na wale watoto wake wakaingia, wakaenda, wakapona ghadhabu ya Mungu.
But Lot and his children left, and they were saved.
Hukumu ya Mungu itapiga dunia hii. Na ndio maana Mungu anasema okoa roho yako ndugu yangu, okoa roho yangu yako dada yangu.
The judgment of God will destroy. And that's why the Lord is saying, save your soul. Save your soul, my sister.
Haijalisha kwamba wa vijana leo, nakutanisha wa vijana leo wanatia pocket hapa, yo yo yo, ndio nakutanisha mtu alitoka Afrika anatembea mzuri sana, alikuwa anapanda mamilima kwenda kuleta maji kule Kumonga, kule kwenye Kariviere, lakini leo yo yo, oh, what's up man, what's up nigga?
It doesn't matter as the young boy, they put their pants down. They say, yo, yo, yo. And then somebody who came in Africa walking nice, go in the mountain to get water. But today he's whoa, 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 whoa. What's up, man?
Ndio nakutanisha kijana naye, what's up nigga, yo yo.
And you see those young men, yo, yo.
Sa hii vidole inakuwa yo yo,
Yeah, this hand become like this.
kuna ita hakuna ita mtu.
And they are calling people with their hand.
Mungu aturehemu sana.
You see?
Mtu anatoka Afrika Anapotoka tu na what's up nigga?
And
Yo yo yo.
And then they start, what's up?
Pako kijana mmoja kimpigia simu.
There is one young. Where is one young?
So yo yo, what's up?
They say, yo, yo, what's up, what's up?
Yo. Sa yo njo nini?
Yo, what is yo?
Ukimpigia simu sasa yo yo.
If you call him his yo, yo.
Sasa watu wanatoka Afrika wanakuja hapa, walikuwa wanavalia vizuri.
The people come from Africa, as they were wearing okay.
Baadaye wakati wanapofika hapa sentire au waki, tunaona sentire inabana vizuri.
But as they reach here, they don't want their belt anymore.
Lakini sentire anaifikisha mpaka hapa kukatunduka mwisho, sentire inakuwa hapa sasa.
But the belt is here to the end, and the belt is here now.
Yaani pantalon inakuwa hapa.
And the pant is down here.
Unaona pantalon inaenda inashuka inapanda, inashuka inapanda.
And the pant is down, and they are taking it with their hand.
Inatoka sasa, yo, what's up nigga?
What's up? What's up?
Msige mambo ya dunia wa ndugu zangu.
Don't copy the world.
Ile ni mambo ya mapepo ambayo imeingia katikati ya vijana.
Those are the bad spirits that is standing among the young.
Hiyo ni pepo ambayo imeingia katika watu wa Laodikia.
Those are the things that the spirit that is getting in Laodicea age.
Mungu alitufanya sisi tuko tofauti na watu wa dunia.
God made us different to the world.
Kama unaona mzee mara mbili naye anaanza kuachilia nywele inakuwa sasa za Bob Marley, anatia manini njo nini ile Madrid.
If you see our old Manamili, he's leaving his hair like the dreads, and he leaves dreads.
Nakutasha mzee naye anatia Madrid.
And you see the old start to put the dreads, and he put those pants down.
Baadaye na naye anavala pantalo hapa. Anakuwa anambia sasa mke wake, hey, what's up nigga?
And he starts to tell his wife, what's up, what's up?
What's up nigga? Se mamangu anasema, yo bwanangu we, nimempoteza we.
My wife say, oh, his wife gonna say, I lost my husband.
Afadhali kisa alikuwa Afrika, alikuwa anakunywa tu kapombe, lakini anakuwa what's up nigga.
Better like he was in Africa. He was just drinking.
Yaani kaboka nje inakuwa inaonekana, pantalo inafika hapa.
And you started to see the pants down.
Pako wenyewe unakuta pantalo ishaanguka hapa.
And another one, you see the pant really is just fall.
Inakuwa sasa tu kanguo ka ndani sasa. Anaenda tu pantalo ishafika hapa.
And he's just walking, and the pant is on his pants, and the pant is really down, and he start to pick
Atakuwa kumbuka pantalo ishafika chini. Ndio anapandisha. Anapandisha, anafikisha tena hapa. Hata pandisha ifike, anapandisha na ikogota inafika hapa.
he pick it again until here.
Roho ya wakati huu ni roho ya Laodikia, ni roho ya siku za mwisho.
A spirit of today is the spirit of Laodicea, is the spirit of the end time.
Ndio roho ambayo ilikuwa wakati wa Sodoma na Gomora.
That's the spirit that worked in Sodom and Gomorrah.
Na hii roho ambayo imefika mwile wakati, ndio wakati ambapo Mungu aliweza kukasirika na kuweza kuadhibu dunia mwile wakati.
And that spirit is the time that God was really angry, and he judged the world that time.
Na kama Mungu aliweza kuadhibu wakati wa Sodoma, aliweza kuadhibu wakati wa Nuhu, na leo Mungu ataadhibu vile vile.
And if God, he destroyed that time, he destroyed that time, and today God will destroy.
Kama Mungu aliweza, ataweza kusamehe tukifanya hii mambo ambayo tunayotenda sawa sawa na tabia ya Sodoma na Gomora, Mungu anatusamehe kusema atafufua watu wa Sodoma na Gomora na kusema naomba msamaha ili waweze kuwahukumu kwa bure.
If God did forgive, if we do this, as Sodom and Gomorrah, and if he forgive us,
Mungu kamwe hawezi kuomba msamaha.
if he forgive us, that means he gonna forgive Sodom, and God cannot do that.
Kama aliadhibu dhambi jana, ataadhibu dhambi leo.
If he judge the sin that time, he gonna judge the sin.
Kama aliweza kuhukumu mwenye dhambi jana, ataweza kuadhibu mwenye dhambi leo.
If he judge the sin at that time, he gonna judge.
Ndio maana anapaswa kuwa makini na kujua ni wakati gani ambayo mnayoishi na kutambua ni ujumbe gani ambayo Mungu ametupatia.
That's why we have to be ready and look how you are living and recognize the message that God gave to us.
Are we together? Tuko pamoja? Twende kumalizia. Mungu atubariki sana.
Let us go to finish.
Ndugu Branham anasema, fikiria watu wanaweza kuendelea kuhubiri moja kwa moja baraza moja kwa moja
Brother Branham is saying, remember, think, people can keep preaching one by one.
baraza la ekumeni,
In men,
ecumenisme
ecumenism,
linaweza kujiunga katika kujiunga na kanisa Katoliki kama tu walivyoahidi kufanya.
it can join the Catholic Church as they promise to do.
Madhehebu yote yanaweza kuja, lakini ile alama ya mnyama iko pale tayari.
All the denomination can come, but the mark of the beast is there always.
Wao wanaichukia, wanaichukua katika jambo hilo.
They don't love it. They take it in that way.
Mnaona? Nao wanasema lo, haleluya, Mungu abarikiwe.
And they say, hallelujah. God be blessed.
Kulikuwa na wengi sana waliookoka jana usiku.
There was so many that was saved yesterday.
Ati waliokoka, ati waliokoka, walicheza kwa roho, walinena kwa lugha.
They saved. They was dancing in spirit.
Hilo halimaanishi kitu.
That doesn't mean anything.
Mnaona, lo, wao ni wapole na watulivu na wanyenyekevu namo Bwana.
You see, those are so calm and cool.
Wao wana tunda la Roho. Hiyo si ishara kamwe hata kidogo.
They have the fruit of the Holy Spirit.
Amen.
It's not The Spirit of God.
Leo watu wanakuwa na jikamba. Je, oh, tuko na kanisa kubwa.
Oh, we have a group, great church.
Sema nyewe wenyewe mnakuwa mnaingilia pale kwa Nathanael mkale ka basement.
And you who go in that small basement, you are really lost.
Mwamu mlipotea. Sasa wewe unaingilia wapi? Sema mimi sisi tunakuwa tunaingilia pale.
Where do you go?
Wapi?
And we go there.
Pale kwa Nathanael.
In the basement.
Wapi? Munyumba? Eh, mu basement?
In the house, in the basement.
Eh. Oh, mwa mnapotea.
Oh, you are lost.
Sisi tuko na kanisa kubwa.
We have a great church.
Watu wanakuwa wengi.
People come a lot.
Unaona governor wa hii city anakuwa anaingilia kwetu.
You see the governor of this city? They come to our church.
Wale watu mashuhuri, unajua hata ule mwingine mkubwa wa polisi, ule wa polisi ule wa Murundi, na anaingilia kwetu.
And those great people, and that police, and that police, that Burundi's come at ours.
Unajua na ule mwingine papa ule mwenye anakuwa anatumika mwizi mashirika za kusaidia wakimbizi, naye anaingilia kwetu.
And you see that father, and those who work for the and he come in our church.
Sasa niye nani mwenyewe? Sasa oh, ni manager wa LCC.
Who goes? And
Manager wa LCC. Sasa ndio wenyewe anaingilia kwetu. Sasa ile yao shakafungwa, nye unapotea.
that one is closed. You are lost.
Wakati watu wanakuwa na dharau wengine kwa jinsi wako tu wangali wako wadogo, wanasema wale hawataendaka.
Sometimes people pull others down because they still just small and they think that they are not going in heaven.
Unajua si wachungaji wetu wanakuwa navalia vizuri sana.
You see, our minister, they really wear nice.
Angalia kama ule mchungaji wenu pale, vimajasho vinamtoka, anaruka, oh, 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 oh.
You see your minister, look how he swear, and he jump and he jump.
Lakini mchungaji wetu alisoma soma sana, anakuwa na ubiri, anasema oh haleluya, na sehemu kanisa tunasema amen.
But our minister, he's really educated. He preach like, oh, hallelujah. And the people say amen.
Kisha anasema baadaye anapiga anatia mikono hivi, sema Mungu anasema, alisema pamoja na Ibrahimu, alisema pamoja na Musa.
And he put his hand like this. And God said, he say with Abraham. He say with Moses.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Na watu wanasema amen.
And the people say amen.
Kisha watu wanasema oh, si tuko na Mungu.
And the people say we have God.
Kumbe Mungu amemwacha mbali, na Mungu uko pamoja na kundi dogo.
But they left God far away, and God is with the small group.
Kila wakati Mungu hakuwa kinatembea na watu wengi, Mungu anakuwa anatembea na watu wadogo.
God never walked with a big group. He always walked with a few group.
Alitembea na watu wadogo wa mnane wakati wa Sodoma na wakati wa Nuhu.
He did walk with 8 people in Noah's group.
Alitembea na watu watatu wakati wa Lutu, wa Sodoma na Gomora.
He walked with 3 people in Lot.
Alitembea watu 10, watu 4 ambaye Meshaki, Shadraka na Abednego pamoja na Daniel wa 4.
He walked with 4 people, Meshach, Shadrach, and Abednego in the fire.
Akatembea tena pamoja na Musa watu milioni 2 wenye waliingia katika nchi ya ahadi, only 2 people.
He walked again with Moses, and the million, only 2 people were saved.
Watu milioni 2 ambao walisikia ujumbe wa Musa, lakini wenyewe waliingia mu terre promise only 2 people.
And 2,000 people who heard the message. But those who went in the promised land were only 2.
Na wakati Yesu alipokuja, wanafunzi wake walikuwa wangapi?
When Jesus came, how many were his disciples?
Watu 11.
It was 11.
Mungu Yesu ambaye alikuja kwa ajili ya dunia mzima, lakini alikuwa na kanisa ambayo ilikuwa watu 11.
God, Jesus, who came for the whole world, but he had a church for 11 people.
Sasa leo watu wanakuwa na jikamba, oh haleluya, tuko na watu wengi, tunakuwa tunasema kwa lugha, oh tunakuwa tunatabiri, oh tunakuwa tunahubiri, oh tunakuwa.
But today, oh, we have a lot of people. We speak in tongues. Oh, we speak and we preach.
Unaweza kuhubiri na unapotea.
You can preach and lost.
Yuda alihubiri akapotea. Balaamu alikuwa ni nabii, alitabiri, aliweza kuhubiri lakini alipotea.
Judas was lost. Balaam prophesied, but he was lost.
Na sisi leo tunaweza kuhubiri, tunaweza kuimba, tunaweza kusema kwa lugha.
And today we can preach, we can speak in tongues, we can sing.
Kusema kwa lugha sikwambie, isikufanya seme ndio umekuwa Mkristo sana.
But don't think that you are a Christian because you speak in.
Leo watu wanakuwa sema mimi ninakuwa nasema kwa lugha.
I speak in tongues.
Njoo na mtu oh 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 hallelujah.
And you see, and
Kisha baadaye mtu anasema huyo alimumuka. Sema huyo alimumuka. Sema huyo yuko muroho. Sema atasio.
the one is in spirit.
Wakati tunapokuwa kwenye maombi, nasi anakuwa anatushtua.
When we are in the church, and he scares us.
Leo mmoja anakuwa anashtuka.
And he scares us.
Kisha watu wananyamaza kimya, Tanzania seme karati kalipiga kaliweza kusambua kitu.
And the people are really calm. And you feel like people are really calm.
Watu wakaingia muoga, wanabakia kimya.
And people are scared and they stay calm.
Unaweza kusema kwa lugha na unapotea.
You can talk in tongues and you are lost.
Ishara ya Roho Mtakatifu ni wakati Kristo anaishi ndani mwako.
The fruit of the Holy Spirit is the when Jesus is in their spirit, you're gonna know them.
Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua. Uangalie sasa watu ambao wanakuwa wanasema kwa lugha, lakini kesho anaenda kufanya uzinzi.
And the people who speak in tongues, but they go to do pite, and they go to drink, and they go to do those and that, and they still smoking, and they are smoking.
Anasema kwa lugha, anaenda kukunywa pombe. Anasema kwa lugha, anaweza kufanya hiki na kile. Angalia anakogota kwanza kasigareti, angalia anafanza hiki. Ni kwa sababu ishara ya Roho Mtakatifu haiko kusema kwa lugha, bali Maisha ya Kristo ambayo inaishi ndani mwako.
It's because the fruit of the Holy Spirit Is not to speak in tongue, but Christ living in you.
Watu wanasema kweli yule mtu jinsi tuliweza kuwa tunamjua haiko njo jinsi alivyo, ni kwa sababu umekutanana na Yesu.
And that's how people can say, as we know them is not how they are, because they met with the Lord.
Paul siku moja alikutanana na Yesu akamubadilisha.
Paul met with the Lord and he changed him.
Na wewe leo, je, umekutana na Yesu akaweza kukubadilisha?
And you today, did you meet Jesus? Did he change you?
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen. Ndiyo tumalizia hapo ndugu.
Let us finish here, brothers.
Ndiyo tulikuwa tunasikia mahubiri ambayo inaitiwa kutambua siku.